Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni dada yenu Ustadha Hafsa Ahmed Diko, mudira Markaz Ulumuddin Athi River. Kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu amenipa fursa ya kujikumbusha nafsi yangu na nikiwakumbusheni kina dada. Lakini leo nitaangazia sana watoto wa kike. Tutafaidika kama kina mama, lakini watoto wa kike ndio lengo langu. Nataka kuwapeni baadhi ya nasaha ambaye itamsaidia a Muslim teen au shabab, vijana wa Kiislamu. Nasaha kwa watoto wa kike: ukitaka kufaulu katika maisha yako, tengeza uhusiano wako na Muumba. Wanakimbia watoto wa kike. Sasa wamemaliza form 4, wamemaliza university, kila mmoja ataka kuwa successful katika maisha, ataka kufaulu. Ni wangapi ambao wako nje wamesoma, wana makaratasi, lakini hakuna kazi? Na kuna wale ambao wana kazi lakini mishahara yao haiwasaidii. Tunakosea wapi? Nasaha ni ukitaka kufaulu na uwe na furaha, tengeza uhusiano wako na Allah. Uhusiano ukiwa mzuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha utakuwa ni mwenye kupata furaha. Fata masharti. Vipi utatengeza mahusiano na Mwenyezi Mungu? Fata maamrisho yake, achana na makatazo yake. Jiepushe na ya haramu. Kisha hakikisha kipindi cha swala wewe ukiitikia mwito wa adhan, anaposema mwenye kunadi hayya ala salah, hayya ala alfalah, njooni kwenye kuswali, njooni kwenye kufaulu. Achana na yote ambayo kwamba unayafanya, kimbilia mwito huo wa mazungumzo baina yako wewe na Muumba. Ukikimbilia na wewe siku zote mambo yako yatakuwa ni yenye kukimbiliwa. Iweke sala ndiyo kipaumbele, kwa sababu ndiyo mawasiliano baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakuwa ni mwenye kukufanya wewe kuwa binti au mwanadamu bora. Mambo ambayo yatakupelekea wewe kutengeza uhusiano na Mwenyezi Mungu, zidisha kusoma Qur'an. Qur'ani ni ujumbe ambao anatupa sisi, na sisi habari zetu kumwambia Mwenyezi Mungu ni kwenye swala. So hizi ibada mbili ni muhimu sana. Ingawa tumeikimbilia dunia, na wengi wetu hata katika hizi swala tukisimama tunarukuu tukisujudu, lakini hatujui twafaa kusema nini. Kwa sababu gani? Haujahifadhi Qur'an. Isome Qur'an, ihifadhi Qur'an. Sikiza anakuambia nini Mwenyezi Mungu, anakukataza nini. Ukiwa ni mwenye kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu atakupa nuru katika maisha yako. Kadhalika jisogeze katika kujua mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi wewe ukampenda Mwenyezi Mungu mpaka umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hauwezi kumpenda Mtume ikiwa wewe haufati maamrisho yake na makatazo yake, bimaana maneno yake, na hauwezi kumuigiza Mtume mpaka uweze kuzifahamu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni mwalimu wetu na yeye ndiye mwenye kutufundisha vipi tutaishi hapa ulimwenguni. Amepewa manual ya vipi tunafaa kuishi hapa duniani, nayo ni Qur'an. Sasa lazima tuzisome hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumjue na tuyafuate, kisha tutatengeza uhusiano wetu na Allah. Zidisha adhkar, ewe binti. Usisubiri mpaka ukawa ni mzee kama baadhi ya mama zetu, mabibi zetu ndani ya majumba. Hizi adhkari husomwa inapotokea dharura ya kusomewa ruqya, kufanya khitma, kufanya haqiq. Lakini tunasahau Mwenyezi Mungu amesema udhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nitawakumbuka. Ukhti fil iman, Zidisha adhkar, itakuweka karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaha ya pili, tengeza uhusiano wako na wazazi wako. Mtoto wa kike, kimbia mbio utakayokimbia, igiza utakaoigiza, lakini jua waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana, ila akhir al-aya. Ameiweka Mwenyezi Mungu ni hukumu, ni amr. Ameipanga yeye mwenyewe mipangilio hiyo kwamba baada ya kuabudiwa yeye Mwenyezi Mungu yeye peke yake, kisha wazazi wawili wafanyiwe wema, wafanyie wazazi wema. Angepewa nafasi ya mwanadamu kuabudiwa, basi ambaye anastahiki ni mzazi. Wazazi usiwadharau, wala taqul lahuma uffin. Usione umesoma, usione umeumbika bora zaidi yao, lakini wao wamekuwa ni sababu ya wewe kupatikana hapa ulimwenguni. Wataka mambo yako yafunguke, tengeza uhusiano njema na wazazi wako. Huenda kuna mambo ambayo hawakukufanyia au walikukosea utotoni. Usitake kujua walioyapitia katika kukulea wewe. Sasa zidisha kuwafanyia ihsan. Jambo la tatu ambalo ndilo la mwisho, always be a lady. Siku zote jiweke kwenye hadhi yako kama mwanamke, kuwa ni mwenye kushikamana na yale ambayo kwamba yatakunyanyulia wewe hadhi yako na heshima yako. Kuwa ni mwanamke mwenye kupigiwa mfano. Kuwa ni mwanamke au ni binti ambaye kesho utakuwa mama fulani na kizazi chako watakuwa ni wenye kufata mienendo yako ukiwa hai na utakapoondoka. Kwa hivyo fanya mambo ambaye yataweza kukudefine as a Muslim lady. Na siku zote inahusiana na usafi wako, heshima yako, mambo ambayo kwamba unayafanya. Unakuwa ni mwenye kushikamana na haya, doing the right thing at the right time, the right place, the right way, with the right intention, with the right person. Fanya mambo ambayo kwamba yanastahiki kwa nia njema pamoja na mtu anayestahiki, sehemu inayofaa, kwa wakati unaofaa na katika njia ambayo kwamba inafaa. Mambo haya yataweza kukuelezea wewe au ukawa ni mwenye kujulikana huyu ni binti wa Kiislamu. Na mwisho kabisa, nilikuwa nimesema jambo la mwisho, lakini mwisho, kuwa ni mwanamke mwenye kujituma, be responsible. Siku zote fanya mambo ambayo kwamba yatatanguliza furaha yako. Usingoje mwingine afanye, lakini yale unayoyafanya jifanyie wewe mwenyewe nafsi yako. Jua hao wazazi, hao ndugu zako au jamaa watakuona wewe una thamana ikiwa utajituma. Katika mujtamaa wetu wanawake tumejisahau. Twajua kuna wale watakaotufanyia, kuna wale watakaotusimamia sisi. Umekuwa wewe ni mzigo au wewe ni mtihani utotoni mwako. Allah amekupa umri, umefikia unaweza kujijua, then don't be a burden to anybody. Usiwe wewe ni mzigo kwa mtu yoyote. Jisukume kimaisha ukitarajia kwamba utakuwa na maisha bora zaidi. Hiyo ndio nasaha yangu ya leo. Akiba ya maneno ifanyie kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.